Matatizo yako mengi, na hapa tunafanya kazi tatu. Kuna kazi ya zimamoto, yaani mtu tu ana kero yake, ataka hati yake leo apate aende. Kuna kazi ya muda mfupi, zile kero ambazo zinatokana na mpaka wa mtu, kutofahamu, kupitisha mchoro, na kuna mambo ya muda mrefu. Sala ya muda mrefu nilisema pale tarehe 22 mwezi wa 12. Kwanza ukienda pale Arusha tunayo timu kubwa ya wataalamu inaandaa mfumo ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga fedha na ametuwezesha na ametuelekeza. Kwa huko mfumo wa TEHAMA unaandaliwa, mfumo ambao kesho hatakuwa na marundo ya watu wamekusanyika chini ya maturubai tukifanya miamala ya ardhi. Kesho ukitaka kununua ardhi, ukitaka kuomba hati, hautakuja chini ya maturubai kwenye ofisi za serikali. Utaingia kwenye simu janja yako, utafanya muamala wa ardhi na muamala utakamilika kwa muda mchache, na hakutokuwa na nafasi tena ya waziri kuja kusolve tatizo ambalo lingeweza kusolviwa ndani ya mfumo wa TEHAMA. Lakini la pili, tunafanya yale ambayo yanatokana na kero za wananchi. Hapa kuna kero nyingi. Kuna kero ni 100% ya familia, ambao unakuta mtu anagombea mirathi, mtu ndugu zake wamemkataza kuwa msimamizi wa mirathi, mirathi imefungwa, mali zimeuzwa, yeye hajaridhika. Hayo ni matatizo ambayo kwa 100% ni matatizo ya familia, na nimeendelea kuziomba, kuzisii na kuzisisitiza familia zetu, wale ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na imani za dini, ambao wanaamini kuna kufa, basi waandike wosia ili wapunguze usumbufu baada ya kuenda mbele za haki. Mtu akifariki, kuna mazoea, mtu anafariki, baba anafariki, mama anafariki, maisha yanaendelea. Binadamu yoyote anapofariki lazima mirathi ifunguliwe, mali zigawiwe na mirathi ifungwe. Kwa naendelea kuwasisitiza Watanzania kuendelea kufungua mirathi ya watu waliotangulia mbele za haki. La tatu, iko migogoro inasababishwa na double location, bado tunayo. Iko migogoro ya uvamizi toka nimeteuliwa na mpaka leo tunaendelea kuwasisitiza wananchi kwamba nchi hii ardhi inamilikiwa kwa mujibu wa sheria. Huwezi kuamka tu asubuhi ukasema ardhi alinipa waziri. Kwenye sheria zetu za ardhi, waziri hana mamlaka ya kumpa mtu umiliki wa ardhi. Kwa wako watu wamevamia mashamba ya watu. Nimshukuru Mheshimiwa Diwani wa Mabwepande tulikuwa naye jana, tunaye leo na kila siku yuko hapa. Kwenye kata yake kuna watu wengi walikuwa na mashamba zamani, anasaidia wananchi wake kuwapa elimu na kuelimishana. Yako matatizo ya urasimishaji nimeshayasemea. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 tutakuja kuyakwamua. Kwa hiyo matatizo mengi yenye sura nyingi, lakini hatuwezi kuyaacha kwa kungojea eti tutakuwa na mfumo siku moja basi waziri ajifungie ofisini afanye kazi za kiutawala wakati wako wananchi wanaopata tabu. Kwa tunaendelea kufanya approach zote. Approach hii ya zimamoto ya kukaa juani tutaifanya, approach ya kuendelea kuweka mifumo, kureview sera ya ardhi ambayo mnatambua tayari imeshapita kwenye baraza la mawaziri, inasubiri sasa kutoa tamko la kisera, na hatua zile za kubadilisha mifumo mbalimbali ya kiserikali ya kubadilisha ama kureview ama kupitia upya sheria zetu ambazo zina mapungufu. Yote tutayafanya kwa pamoja katika kuhakikisha ile kazi tuliopewa na imani tuliopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumpunguzia na kumuondoshea kero za ardhi Mtanzania tunaitekeleza.